Lissu amejikuta katika upweke na anaendelea kujiona yeye ni mpweke ama mkiwa baada ya lile lengo ama dhumuni walilolitarajia kuto kufanikiwa. Dhumuni, lengo, lakini pia na kile walichokuwa na kihitaji ni kuweza kufanya maandamano ya kutaka kuleta changamoto, lakini pia kuweza kufanya yale waliokuwa wameweza kuyaplani, ikiwemo pia kuweza kutaka kumtoa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio maana pia walitumia ile slogan yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan must go. Lakini kwa hivi sasa ni swala ambalo pia bila shaka limeweza kuwafanya na limeweza kuwaonesha kabisa kwamba wamekuwa more weakness kabisa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu kile walichokikusudia kimeweza kufeli, na mpaka hivi sasa CCM, chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kinaendelea kuwa katika ile hangover kubwa kabisa ya kuweza kukiwakilisha vyema katika ile sehemu na hafla nzuri ya kujiandaa na maandalizi ya kuingia katika uchaguzi mkuu. Hivyo nafikiri kwa jinsi na mwenendo unaozidi kwenda kabisa kwamba Lissu na viongozi wa chama Chadema watakuwa tu wakiendelea kulalamika na sio kufocus na swala zima la kuingia katika uchaguzi, kwa sababu mpaka muda huu ilibidi vyama vyote viwe katika focus kuangalia ni namna gani wanaweza kujitune na ni namna gani wanaweza kafikia mwafaka mzuri kuweza kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2025 na kila mmoja kuweza kujipanga kwa upande wake. Lakini ndo kwanza Chama cha Demokrasia kimekuwa kikiingia katika changamoto kuweza kufufua makaburi kwa zile changamoto zilizowahi kujitokeza ama pia zile mistake ambazo ziliweza kuonekana katika chama pinzani. So cha msingi tukutane kwenye comment kama kawaida. Hii ni Hatuboy Media.